Shalom watu wa Mungu, ninawasalimia katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Nabii Denis, nikipatikana Morogoro, Tanzania. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo amenipatia ya kuweza kuwepo hai kiroho, lakini pia na kimwili, lakini pia kwa sauti yake ambayo bado ipo kwetu. Najua ofisi ya kinabii inafanya kazi na vitu kadha wa kadha. Kwa wenzetu wachungaji, walimu wao wakati mwingine wanahitaji tu Biblia, hawawezi kuwasilisha kazi zao vizuri sana. Kwa hiyo mwalimu akiwa na Biblia, akiwa na vitabu, akiwa na watu au akiwa na namna ya kufikia watu, tayari yeye ujumbe wake unafika vizuri. Tofauti na manabii. Manabii wanafanya kazi na vitu vingi, na moja ya vitu ambavyo nabii anafanya navyo kazi ni pamoja na, cha kwanza kabisa anachofanya kazi nacho nabii ni masikio ya rohoni. Ukumbuke kwamba mtu huyu unayemtazama mwilini hivi unavyomuona hivi mwilini, ana namna yake tena ya kuweza kuwepo tena rohoni. Kwa hiyo kati ya huyu unayemuona mwilini na aliyeko rohoni, maana yake ni kwamba aliyeko rohoni ni mkubwa kuliko huyu, na aliyeko rohoni yuko mbele kuliko huyu. Huyu unayemuona hapa anafanya haya ambayo rohoni yalishafanyika tayari. Ni ngumu kidogo kuelewa, kwa sababu mfano nikwambie, hiki kipindi ambacho nakifanya nilishakifanya rohoni tayari na nilishakamilisha tayari. Kwa hiyo hapa nafanya marudio. Ni ngumu kwa sababu utasema hivi, kwa hiyo hapo ukiamua kusitisha sasa hivi na rohoni ulisitisha, kweli kwamba ndio huo, lakini ni ngumu kidogo kuelewa, lakini sio ujumbe wangu wa leo. Sasa nimekuja kwenu online niweze kuzungumza na ninyi, na nimesema kwamba nabii anafanya kazi na masikio ya rohoni, anafanya kazi na macho ya rohoni, alafu anafanya kazi na neno la Mungu. Lakini wachungaji wao wanaweza kufanya kazi na neno la Mungu maadamu wako na roho ya Mungu ndani, mambo yakaenda vizuri. Sasa kwa sababu hiyo, natamani nawe nikwambie jambo moja hili ufahamu kabisa kwamba Mungu anataka kuzungumza mambo mengi na Watanzania na anawatumia manabii wake kuleta ujumbe Tanzania. Tatizo ni kwamba watu wengi ambao wapo Tanzania hawana ufahamu wa kutosha juu ya nabii ni nani, na wengi hasa wameweka udini kwenye eneo hilo, na hii imefanya wasipokee vitu vingi kwa wakati, au Mungu asitoe jumbe nyingi kwa wakati, akijua ya kabisa ya kwamba watu hasa wa Tanzania wataweka udini kwenye mambo ya msingi, jambo ambalo Mungu hakupendezwi nalo. Sasa nataka ufahamu jambo hili. Nabii sio kiongozi wa dini. Nabii sio kiongozi wa dini. Nabii ni tofauti na vitu vingine vingi. Nabii sio kiongozi wa dini. Nabii ni kama mfalme. Mfalme sio kiongozi wa dini. Nabii ni kama rais. Rais sio kiongozi wa dini. Kwa hiyo nabii ni zaidi ya kiongozi wa dini. Ukimzungumzia nabii huzungumzii kiongozi wa dini. Nabii ni kiongozi anayewekwa na Mungu kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya watu wa Mungu tu, kwa ajili ya watu wote. Maadamu una sifa ya kuitwa mtu, nabii kwako ni muhimu, kwa sababu huyu nabii anayo access ya kumsikia Mungu aliyekuumba akizungumza na akakuletea wewe na ukafanyia kazi yale ambayo Mungu amemnong'oneza yule nabii. Kwa hiyo nataka mfahamu hili jambo, ni muhimu kwamba nabii usimfananishe na kiongozi wa dini. A prophet is not a religion leader. A prophet is not a religion figure. A prophet is a voice to a nation. A prophet is the voice of God to the people. Kwa hiyo prophet, anytime nabii anaposimama mbele yako, usimchukulie nabii kama kiongozi wa dini, hata kama ana imani yake, hata kama ana sehemu yake anasali, hata kama naye ana namna yake anamwamini Mungu na kuna sehemu naye anaenda anapiga magoti na mabudu huyo Mungu, lakini nabii ajapo kwako wewe, specifically kwako wewe kama taifa Au kama mtu, mchukulie nabii kama ni sauti ya Mungu, ni sauti ya Mungu. For example, mimi nimeokoka, nampenda Yesu na namwamini kwamba yeye ndio kila kitu. Lakini hii hainizuii mimi nisimwamini mtu mwingine ambaye Mungu anamtumia kuzungumza. Mungu anaweza kumuinua mtu ambaye hata sio Mkristo akaweka sauti yake ndani yake. Kama Mungu alizungumza na punda, punda alizungumza ya kimungu. Mimi ni nani niweze kumlimit Mungu kwamba Mungu unazungumza na watu wa namna hii? Kwa hiyo na wewe nabii anapokuja kwako, usimchukue nabii kama kiongozi wa dini. Utajikosesha na sauti ya Mungu, utajikosesha na maelekezo ya kimungu. Mchukulie nabii kama sauti ya Mungu kwako. Sasa nina mambo matatu ambayo nataka nieleze kwako Mtanzania uelewe. Kwanza kabisa ni kwa habari ya nchi yetu Tanzania. Nina nabii nyingi ambazo nimezitoa kuanzia mwezi huu wa kwanza mpaka mwezi wa sita, na zipo tayari recorded tayari. Ni matukio ambayo Mungu alishasema na mimi na yote yameshakuwa recorded, yapo kwenye storage. Nitasubiri tu mpaka wakati ukifika niachie. Kuna yale ambayo ni mabaya, ni ya kuzuia. Nimeshirisha timu yangu, tunaomba kuyazuia yasitokee. Lakini kuna yale ambayo ni mazuri, tunamwomba pia Mungu kusiwepo na kichochote kipingamizi cha kuyazuia yatokee. Kuna ajira nyingi nimeziona, kuna mabadiliko makubwa. Nimeona kuna utawala mzuri unakuja. Nimeona kuna demokrasia nzuri hapo mbele. Yote haya nimeyaona na nimeyatabiri, lakini muda wake wa kuiachilia bado. Lakini kwa sasa ninayo mambo matatu ambayo nimeamua kuja nayo. Wewe ambaye utapata nafasi ya kusikiza hii video utayasikia na yatakusaidia. Jambo la kwanza ni hili. Kila nchi ina namna mbili ya utawala. Kila nchi unayoiona ina namna mbili ya utawala. Kuna utawala wa kimungu juu ya nchi, alafu kuna utawala wa kishetani juu ya nchi. Sasa kuna utawala wa kimungu ambao huu utawala wa kimungu Mungu anakuja bila hata kualikwa, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba sisi na yeye ndiye aliyeumba Tanzania. Kwa Mungu tayari yeye yupo kabisa, wala hana shida yoyote. Na juu ya hili hakuna mwenye kipingamizi. Kwa hiyo utawala wa kwanza ni utawala wa kimungu, ambapo ni Mungu kuwepo kwenye taifa lake bila hata kuitwa, tayari yeye yupo. Huo ni utawala wa kwanza. Utawala wa pili ni utawala wa kishetani au utawala wa kipepo au utawala wa nguvu za giza, ambapo huu haujileti, huu unaletwa. Huu unaletwaje? Maadam wanadamu wanapoacha kumwabudu Mungu, wanadamu wanapoacha kukaa vizuri na Mungu, wakamwasi Mungu, wakaruhusu maasi juu ya nchi, tayari ghafla Mungu anawaacha watu. Sasa tayari wameshamwacha. Kwa Mungu hakai na uovu, Mungu hakai na uchafu. Kwa namna Mungu anajiweka mbali na uchafu na uovu. Alafu anapojiweka mbali na uchafu na uovu, utawala mwingine unakuja, na huu ndio utawala wa kishetani. Sasa tayari kwenye nchi yetu kuna namna ambapo tumeabudu watu kwa muda mrefu. Tumewapa watu nafasi zaidi ya Mungu kwa muda mrefu. Na hii imefanya Mungu kutuacha tuenende sisi wenyewe. Na kwa sababu hakuna nchi ambayo inakosa utawala wa aina hii mbili. Either utawala wa kimungu uwepo, utawala wa kipepo uwepo, au tawala zote ziwepo. Lakini tawala zote zikiwepo, uwe na uhakika zinabaguana. Wale watakao kuwa upande wa Mungu wataongozwa na Mungu, watatawaliwa na Mungu. Wale watakao kuwa upande wa kinyume na Mungu wataongozwa na shetani na watatawaliwa na shetani. Kwa hiyo Tanzania kuna kipindi iliacha kumpa Mungu nafasi, wakatukuza watu na kuona watu ndio kila kitu. Na hii kwa muda mrefu imefanya Tanzania imeenda bila Mungu. Na Tanzania kwenda bila Mungu, mambo mengi yametokea ya kuumiza na ya kusikitisha. Hakuna mtu ambaye ameshtuka juu ya hilo na akasema ni nini kinaendelea, acha turudi tujirekebishe. Badala yake watu wamekuwa busy na mambo yao, watu wamekuwa busy na shughuli zao, na hii imefanya mpaka Mungu ameamua kunyamaza. Sasa sauti ya Mungu kwa wanadamu bado ipo, kwa maana manabii bado wapo. Kwa sababu hii ni nchi ya Mungu na wanaoishi ni wanadamu ambao Mungu ndo aliwaumba, basi Mungu anazungumza. Sasa sauti ya kwanza ni hii ambayo Mungu amenipa niwaeleze wa Tanzania. Jambo la kwanza ni hili: kama tusipobadilisha utawala wetu kutoka kwenye utawala wa maslahi kwa mtu mmoja mmoja na kuendelea kuwakandamiza watu wanaotetea wananchi na kuendelea kuaminya watu ambao wanasimama badala ya wananchi, Mungu atasimama kinyume. Mungu atasimama kinyume na serikali inayotawala, na ataanza kuwapiga viongozi wa juu. Ataanza kuwapiga viongozi wa juu. Sasa kuna mambo mawili: either awapige wao wenyewe au apige watendakazi wao wale ambao wanawapa maelekezo wakatekeleze. Mfano, kama mimi ni askari, mkubwa, lakini kuna watu ambao ni askari chini yangu na watuma waende wakafanye shughuli zangu, alafu nikafika mahali Mungu akakasirishwa na mimi au na tabia unayoifanya. Mungu anaweza akanipiga mimi askari mkuu au akawapiga wale wa chini yangu. Ili ni kosa kumtuma, ili nikimkosa mtu wa kumtuma nisitishe hiyo tabia ambayo naifanya. Sasa sauti ya kwanza ni hii. Mungu hajafurahishwa au Mungu hafurahishwi na utawala unavyoenda. Kuna namna fulani ambapo nchi haipati haki, watu wameonewa. Kuna watu hivi ninavyozungumza wapo magerezani. Kuna watu wapo magerezani hawajafanya kosa lolote, ila tu wamesingiziwa kwa ajili ya kuzima mambo fulani ambayo ni maslahi mapana ya nchi ya Tanzania. Demokrasia imeminywa. Kwa sababu demokrasia imeminywa, hii sasa inapelekea haki kukosekana. Na haki inapokosekana, Mungu huwa anaumizwa na hilo. Mungu akiumizwa na hilo la haki kukosekana, Mungu ana tabia ya kuiagiza sauti yake. Sasa hii ni sauti ya Mungu kwenu ninyi watawala, kwamba Mungu afurahishwi na namna mnavyofanya. Kuna watu ambao mmewashikilia na hawana makosa yoyote, na nyinyi mnajua ukweli, ila tu kuna namna fulani mnafanya kwa ajili ya kuiminya demokrasia na kuzuia haki za watu zisitendeke. Mungu anatangaza rasmi kwenu kwamba mnazo siku 6 tu kuanzia sasa. Mnazo siku 6 tu kuanzia sasa, mabaya yataanza kutokea kwenu. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2022. Nikisema mnazo siku 6, manake tarehe 25 kuendelea lolote laweza kutokea. Manake ni kwamba rehema itakuwepo kuanzia leo kuendelea. Itakapofika tarehe 25 kuanzia pale, rehema haitakuwepo. From that time mambo yataanza kutokea kwenu na hamtafurahishwa na hayo. Kwa nini? Kwa sababu mmeiminya demokrasia. Amen. Kwa sababu hiyo sasa, Mungu anataka nini kwenu? Mungu anataka mbadilike, mwanze kufanya mambo katika haki. Mungu anataka mfanye mambo katika namna ambayo Mungu anapendezwa. Mungu hataki muonee mtu yoyote. Mungu hataki mminye demokrasia. Mungu anataka mtawale kwa amani. Hizo nafasi yeye ndo amezitoa. Kwa anataka mzitumie vizuri. Ongozeni watu katika haki. Fanyeni mambo ambayo yanampa Mungu heshima na utukufu. Bila hivyo mambo atakayotokea kuanzia tarehe 25, mtapoteza wananchi wengi, mtapoteza vitu vikubwa vingi, mioto itaibuka sehemu mbalimbali, vita zitaonekana sehemu mbalimbali, watakufa askari mbalimbali, kutatokea matukio mabaya ya kushtukiza, mambo mabaya, maajali, unazima huku linaibuka tena huku, unazima huku linaibuka tena huku. Hii yote ni katika namna tu ya Mungu afanye mtafakari kwamba ni kwa nini haya mambo yanatokea kwenye utawala wenu, ili mrekebishe haya mambo, Mungu apate heshima. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni hili. Jambo la pili ni hili. Na kuna wasomi wengi ambao wamesoma kwenye nchi ya Tanzania na wamesomeshwa na hela ya serikali na wanatakiwa warudishe hii fedha ya serikali. Sasa kuna nafasi nyingi za ajira ambazo zipo nchini, ila ninyi hamjaamua kuzitoa. Kuna namna ambavyo hamjaamua tu kuongeza nafasi za ajira kwenye nchi ya Tanzania, na hii sasa imepelekea nchi kwenda tu bila watu kuajiriwa. Kwa hiyo watu ni wasomi wengi, watu wamesoma, lakini cha ajabu ni kwamba hawana furaha na elimu yao, kwa sababu wamesoma, ajira hakuna. Na uwezo wa kuwaweka sehemu upo. Walimu bado wanahitajika kwenye shule hii sana, askari bado wanahitajika kwenye nchi hii sana, walimu bado wanahitajika kwenye serikali, kwenye nchi hii, askari bado wanahitajika kwenye serikali hii, viongozi bado. Kuna namna nyingi ambayo naweza mkachomeka hawa watu kwenye uongozi. Kwa hiyo mkikaa bila kuingiza hawa watu kwenye kazi, hawa watu watakuja kuwa kitanzi kwenu baadaye. Kwa hiyo ujumbe kwenu ni huu: wale wote ambao wanahusika na mambo haya ya kuajiri watu na kuwapa watu nafasi za kazi, fanyeni hivyo mapema, kwa sababu mnavyochelewa hawa watu wanazidi kuwa wengi mtaani. Hawa ndio ambao watakuja kuwa kitanzi kwenu siku za usoni. Mtakuja kutamani kurekebisha makosa baadaye, mtashindwa. Lakini kwa sasa Mungu amewapa nafasi ya kuweza kurekebisha haya. Kwa hiyo ni kazi kwenu kurekebisha makosa ili kusudi kazi ziende vizuri. Jambo la tatu na la mwisho ni hili. Jambo la tatu na la mwisho ni hili. Angalieni jinsi mnaweza mkawaheshimu watumishi wa Mungu. Serikali ambayo haiheshimu watumishi wa Mungu, Haiwapi ulinzi wa kutosha watumishi wa Mungu, haiwapi uhuru wa kutosha watumishi wa Mungu kueleza yale ambayo Mungu anawasemesha, kueleza yale ambayo nchi inapaswa kuyafahamu kwa habari ya Mungu. Hii nchi inaweza ikafika mahali ikakosa sauti ya Mungu na ikakosa maelekezo ya kimungu, ikapelekea mambo mabaya mengi kutokea. Kwa hivyo serikali inapaswa kuwapa nafasi wale watumishi wa Mungu. Na ni pamoja na kualika kwenye nafasi zenu na kuwashirikisha mambo yenu ili wawashauri. Unajua Mungu ndio mwenye nchi, nchi sio mwanadamu, nchi ni ya Mungu. Kwa sababu nchi ni ya Mungu, maana yake Mungu anayo namna ya kuilea nchi. Mungu anayo namna ya kuitunza nchi yake. Kwa ni vema sasa na ninyi mkatengeneza nafasi ya hawa watumishi wa Mungu kuwasogelea na kuja kushauriana na ninyi kwa habari ya mambo ya nchi hii. Mfano mzuri, unaweza ukaalika wachungaji kadhaa mkawashirikisha maono mlionayo kama nchi, alafu na wao wakaeleza mtazamo wao kama watumishi, ukizingatia kwamba wao wanamsikia Mungu na wao wana uwezo wa kumwa access Mungu na Mungu akawanong'oneza jambo. Wakitoka wachungaji, mkaalika labda manabii kadhaa, mkawasikiliza nao, au mkawapa assignment kwamba manabii, sisi tunatamani kufanya 1 2 3 kwa habari ya nchi yetu, ninyi mnasemaje? Wao kama waombaji wakamwendea Mungu, wakamwambia Mungu kwa habari ya nini wanatamani kufanya. Mungu akishawasemesha, basi wanakuja wanawaeleza, na ninyi mnayachukua hayo mnafanyia kazi. Kuna uwezekano mkubwa sana sana wa nchi kwenda vizuri kama hii mihimili yote ikienda sawa, kwa maana mhimili wa kiutawala wa kidunia na mhimili wa kiutawala wa kimungu. Watumishi wa Mungu wakawa na mawazo ya kimungu kwenye nchi na ninyi viongozi mkayatekeleza. Kuna namna ambayo Mungu angepata heshima na Mungu angefanya vitu vikubwa. Sasa kuna matukio ambayo ni vema pia mkayafahamu. Moja ya matukio ambayo nataka myafahamu ni haya. Mikutano ya kisiasa ambayo kwa muda mrefu mmeisitisha, ni ambayo ni haki, ni demokrasia. Hii imetengeneza chuki kwenye mioyo ya Watanzania wengi, ingawa tu ni kwa sababu hamuoni, kwa sababu hawajaja kujieleza kwenu, lakini kwenye mioyo yao kuna namna fulani ambayo wametengeneza chuki fulani, na hii inahitaji sasa ninyi kuanza kuruhusu tena upya watu wakaanza kufanya, acha tu hivyo, watu wakaanza kufanya shughuli mbalimbali za kisiasa kwa ajili ya kuhimiza amani, kwa sababu mikutano hii ya kisiasa si tu kwamba inakuza siasa, lakini pia mikutano ya kisiasa ni pamoja na kukuza amani ya nchi, ni pamoja na kuhimiza amani ya nchi. Kwa hiyo amani ya nchi itaimarika pale ambapo kuna mikutano inafanyika ya Injili, lakini kuna mikutano ya kisiasa. Sasa kwenye mikutano ya kisiasa wapo watumishi ambao wanapewa nafasi ya kuomba. Kwa hiyo ule muda wa kuomba kwa dakika 5 anaweza kutumia kuhimiza amani, na niwakumbuka ni watumishi ambao wana washirika wao kwa mtaani, wana wafuasi kwa mtaani. Kwa wao kupata nafasi ya kuzungumza mbele ya watu, hii inakuza amani ya nchi, hii inakuza demokrasia ya nchi. Ni tofauti na hivi mnavyofanya kuzuia mikutano ya kisiasa. Hakuna mikutano ya kisiasa inayoendelea. Kwa wananchi wana maswali mengi, kwa nini wanazuia hawa watu, wanaficha nini? Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu nimekuja kueleza haya kwamba ni vema sasa tukaanza kubadilika na kuanza kuyafanya yale ambayo yanampendeza Mungu. Jambo la mwisho ni hili. Wokovu si tu kubadili dini, lakini wokovu ni pamoja na kuyaishi yale mapenzi ya Mungu. Ifike mahali nchi ya Tanzania iokoke. Nchi ya Tanzania inaokokaje? Hebu tuyafanye yale yanayompendeza Mungu. Tuangalie yapi hayampendezi Mungu tuweze kuyaacha. Yapi yanampendeza Mungu tuweze kuyafanya. Kama tukiacha yasiyompendeza Mungu na tukafanya yanayompendeza Mungu, uwe na uhakika Mungu atapata heshima, Mungu atajitwalia utukufu, na mambo makubwa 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 yatatendeka kwa utukufu wa Mungu. Nimekuja kwenu niwaeleze tu haya, na najua yatakuwa ni ufungulivu kwa wale ambao wataweka masikio kusikiliza. Mimi ni jina langu naitwa Nabii Dennis, niko Morogoro. Naiombea Tanzania na dhidi ya majanga makubwa yaliyoko mbele, kuiepusha nayo, Amani itawale juu ya Tanzania, furaha ya Mungu itawale juu ya Tanzania, demokrasia itawale juu ya Tanzania, wanaoonewa waachiwe huru, kila mmoja afanye kazi yake vizuri. Nchi ya Tanzania ni nchi ambayo Mungu anapata heshima. Nchi ya Tanzania ni nchi ambayo Mungu anaabudiwa. Nchi ya Tanzania ni nchi ambayo demokrasia ipo. Nchi ya Tanzania ni nchi ambayo haki inatendeka. Nchi ya Tanzania ni nchi ambayo watu wanaofurahia uongozi ulioko madarakani. Kwa kufanya hayo, Mungu wa mbinguni atawaheshimisha sana. Shalom. Mungu awabariki sana.